Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, ambapo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Lakini nataka leo tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4. Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Sasa tumekuwa tukiona sehemu nyingi sana ambapo Mungu anadai shukrani, anadai shukrani kwamba ni uhitaji wa mbingu ama uhitaji wa Mungu kwa watu wake kwamba waende kwa kushukuru. Na ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu, kwamba sio mapenzi ya mwanadamu, sio uhitaji wa mwanadamu. Umeanza kwanza kuwa ni uhitaji wa Mungu kwamba watu wake waende kwa kushukuru. Sasa tunarudi tena tunaona Yesu anauliza wako wapi ambao watu hawakuja kushukuru? Waliponywa 10, amekuja kurudisha shukrani mmoja. Yuko wapi? Wapo wapi wale 9, wale kenda? Tunaona bado mbingu zinaonyesha kwamba zinahitaji shukrani. Sasa tukisoma hapa kwenye maandiko haya tunaona shukrani inahusishwa na lango, inahusishwa na lango kwamba ni lango. Ingieni malangoni, ingieni malangoni kwa kushukuru. Anaingisema ingieni malangoni kwa kushukuru. Sasa tunapoongea kwa habari ya lango, tunaongelea mahali ambapo baraka katika ulimwengu wa roho huwa zinaingia kwa mtu. Mifumo ya kuingiza baraka kutoka kwa Bwana zinaitwa malango. Na ndio maana unakuta maandiko yanasema vita ikipiganiwa malangoni, maana yake ni nini? Baraka zinaanza kuzuiliwa zisiingie kwenye mifumo ya mtu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumwambia Mungu fungua malango inyeshe mvua ya baraka, maana yake ni nini? Ruhusu mifumo ya baraka kufunguliwa kwetu, ndio malango. Sasa tunapoambiwa ingieni malangoni kwa shukrani ama ingieni malangoni kwa kushukuru, anamaanisha ya kwamba password ya kuingia kwenye mifumo ya baraka ni shukrani. Na hii password Yesu aliijua sana, na ndio maana alivyotaka kumfufua Lazaro akatumia password ya shukrani, alivyotaka kuongeza mikate akatumia password ya shukrani, na bado anaendelea kusisitizia kwamba mlango unapoelekea katika ulimwengu wa roho unafunguliwa kwa shukrani. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo tunapoenda malangoni mwa Bwana kwa kushukuru, inamaanisha ya kwamba tunamruhusu Mungu alete baraka kwetu. Sasa tunapoangalia lango katika ulimwengu wa roho kama sehemu ambayo inaruhusu baraka kuingia, wala usiende mbali sana. Angalia vile ambavyo katika ulimwengu wa roho ni namna gani roho yako inasukumwa kufanya kwa mtu aliyeshukuru. Angalia tu, ndio utajua kwamba ni lango. Pale ambapo unajiandaa kumbariki mtu kwa namna iwayo yote, mmoja akashukuru halafu mwingine asishukuru, utaona ya kwamba muda mwingine unatamani ulisogelee lango la aliyeshukuru ili umbariki tena, na yule ambaye ulimpa hakushukuru hutaki kabisa hata kulisogelea hilo lango lake, kwa maana ya kumsogelea kwenye mifumo ya baraka. Kwa hiyo baraka huwa zinafitinishwa na mtu kupitia mtu kuto kushukuru, na ndio maana ukuta watu wanalalamika, mtu huyu hana shukrani, huyu hana shukrani. Sasa kwa nini mtu anakata tamaa kwa ajili ya kushukuru? Sasa kuna watu wengine wanajaribu kujitetea, anasema sio kwamba anatoa ili nishukuriwe, lakini ni vyema mtu akashukuru. Ukweli ni kwamba kuna mahusiano makubwa ya mtu kutoa na kutoa tena kupitia shukrani. Yaani kama mtu ameshukuru anapokea tena. Kwa hiyo shukrani ni mlango wa kupokea ulivyo navyo ambavyo unasema Mungu nakushukuru, lakini pia shukrani ni mlango wa kupokea usivyo navyo. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulivyo navyo vimeingia kwa mlango wa shukrani, ama ulivyo navyo leo vilikuwa na nguvu ya kuingia kupitia shukrani, ama usivyo navyo vina uwezo kuja kwako kwa njia ya shukrani. Na ndio maana Yesu alipomshukuru Mungu alifungua milango ya utele. Alifungua milango ya utele. Ni shukrani inaleta utele. Lakini pia tunaona Yesu alipoenda kumshukuru Mungu, hali ya ufufuo na nguvu ya ufufuo ilikuja. Nini maana yake? Kila mtu anapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, huwa kuna milango ambayo yeye haijui, huwa inafunguka katika ulimwengu wa roho. Huwa kuna kibali. Mtu ukishukuru unapata kibali machoni pa yule uliyemshukuru. Na hii ni nataka uiangalie wewe leo kwamba mtu akija mbele zako na shukrani huwa anapata kibali kwa kiwango gani. Utagundua kwamba mtu akija malangoni ama sehemu yako kwa kushukuru huwa anapata kibali cha wewe kumfanyia mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wiki ambayo Bwana ameifanya. Tunajua zimebakia siku mbili kumaliza wiki, lakini leo ni siku maalum ambayo Mungu anatarajia kusikia shukrani kutoka kwa watu wake. Ni matarajio ya Mungu leo. Anataka kusikia kila mtu anamshukuru. Anamshukuru kwa nini? Kwa mambo mawili. La kwanza ni yale ambayo ameyaona Mungu akiyatenda. La pili ni yale ambayo mtu hajaona bado Mungu aliyotenda, lakini anaamini ya kwamba katikati ya uwepo wa Bwana kuna namna Mungu atatenda. Kwa hiyo anaona shukrani kama lango. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante, ni Mungu anatarajia ya kwamba watu wake wataenda mbele zake na kumwambia Bwana asante. Kwa leo hii tunavyoongea wakati huu, Mungu anatarajia watu wake wa kila kabila, wa lugha mbalimbali wanaofuatilia madhabahu ya Anza Siku na Bwana waende mbele zake kwa shukrani. Na kuna wengine leo kuna vitu wamevipata kwa sababu wiki iliyopita walishukuru. Kwa lango, shukrani ni lango katika ulimwengu wa roho. Tunapoongelea lango, narudia, tunaongelea mifumo ambayo inamruhusu mtu abarikiwe. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu asante. Tutamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki hii na kumwambia Mungu, kama sio wewe uliyetenda, basi mimi na watu wote ambao tunasikia sasa hivi tuseme, kama sio wewe Mungu uliyetutendea miujiza, kama sio Mungu uliyetuponya, kama sio Mungu uliyetuhifadhi, wewe ndio unayetulinda, kama si wewe Bwana uliokuwa upande wetu wiki nzima, wakati wengine wamekufa, si tuko hai. Wakati wengine wanapitia changamoto, si Mungu ametupa neema. Kama si wewe Bwana aliyetusaidia, mimi na wewe tuseme leo. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, ni rehema zako na neema yako. Ni kwa rehema na neema ndio maana tunakuambia Bwana asante, kwa maana tunajua sio akili zetu wala si nguvu zetu. Kwa wale ambao tunaenda mbele za Mungu, tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Bwana. Lakini Biblia inaeleza kwa habari ya umuhimu wa kushukuru kwamba hata kile kitu ambacho hauna, tutaenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante. Utaruhusu milango ya kile kitu ambacho hauna kiingie kwenye mifumo yako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kusema asante kwa rehema na neema nyingi sana. Tunakushukuru kwa afya, kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi katika wiki nzima hii ambayo Bwana umeachilia milango iliyofunguliwa. Umesema tuingie kwako kwa mlango wa shukrani. Baba, nakushukuru sana kwa maana unaachilia shukrani. Tunapoachilia shukrani kwako, wewe unaachilia baraka zilizoamriwa kwetu, ulizoziamuru zitujilie. Wewe Mungu unaachilia neema uliyoiamuru kwetu, hata vile ambavyo havijatokea, wewe Bwana unaviachilia kwa nguvu ya shukrani. Baba, tunakuja mbele zako, tunashukuru kwa ajili ya yote ambayo umeyatenda. Roho Bwana, asante kwa yale mambo ambayo tayari yameingia kwenye mifumo yetu. Lakini nakuja mbele zako Roho Bwana kwa kushukuru kwa mambo ambayo bado hayajaingia kwenye mifumo yetu. Roho Mtakatifu, nakupa sifa, heshima na utukufu kwa afya njema, kwa ushindi ulioachilia ndani yetu, kwa neema ulioachilia ndani yetu.
Umetulinda na kutuhifadhi. Mungu liye hai, adui alipokuja mbele yetu kwa njia moja, ulimwondoa mbele yetu kwa njia saba, ukaandaa meza mbele zetu machoni pa watesi wetu. Mungu liye hai, mitego ya adui ilivyotegwa, Roho Bwana umeitegua hiyo mitego. Adui ameangamia na mitego yake, pamoja na mitego yake hatukuangamia. Roho Mtakatifu, asante kwa upako wako na ile neema na ushindi ulio ndani yako. Roho Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Mungu uliye hai, sifa na heshima ni vyako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako ya shukrani. Biblia inasema anayenitolea sadaka ya kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitamtengenezea mwenendo wake wa baadaye. Unapoachilia sadaka yako ya shukrani, ndio unamtukuza Bwana, lakini Mungu anaeleza kwamba utatengenezewa mwenendo wako wa baadaye. Kwa unaposhika sadaka yako ya shukrani katika ulimwengu wa roho, unatengeneza mwenendo wako wa baadaye. Lakini unaposhika sadaka ya shukrani pia, hata kwa yale mambo ambayo bado hayajatokea, unaruhusu baraka za mambo hayo kutokea kwako. Kwa hiyo tunaenda kuachilia sadaka za shukrani tukijua kabisa ya kwamba ipo neema, ipo neema. Wewe ambaye unaumwa, unajisikia vibaya, shika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana. Wewe ambaye unapitia changamoto, shika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana. Wewe ambaye unamtukuza Mungu kwamba umemuona katika mambo kadha wa kadha, pia shika sadaka yako kwa Bwana, na tutaenda kuiachilia hiyo sadaka yetu ya shukrani katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.